Wakenya na Wazanzibar leo wameunganishwa na huzuni moja baada ya Chief Kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Uthman Wali kuwasili humu nchini kuifariji familia ya marehemu Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein aliyefariki na kuzikwa jana tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2025.
Tuishukuru idara ya mahakama ya Zanzibar ikiongozwa na Jaji Mkuu na vile vile idara ya JSC na idara ya mahakama ya Kenya ikiongozwa na Lady Martha Koome. We really appreciate. We have no words to express our gratitude and appreciation for your coming to condole with us the family. May God bless you abundantly.
Sheikh Hassan pamoja na wajumbe wake wamepokelewa kwa heshima na kamishna wa Tume ya Huduma za Mahakama Justice Anthony Mrima, ishara ya undugu na mshikamano wa kidini unaovuka mipaka ya bahari.
Na ujio wa Chief Kadhi kwa uharaka kama hivi inathibitisha uhusiano mzuri zaidi ya nchi hizi mbili, lakini hususan katika maeneo ya mahakama za Kenya na mahakama ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Katika hotuba yake ya faraja, Sheikh Hassan amemsifu marehemu kuwa kiongozi wa upole na hekima.
Sheikh Abdul Halim tunamjua kwa namna alivyokuwa ni mcha Mungu, alikuwa mpenda watu, mpenda kazi na ni mwenye elimu. Hakuwa akifanya kazi zake kwa kubahatisha, na alikuwa na msimamo kulingana na elimu inavyomuongoza. Hakuwa akibabaishwa au akipindisha katika kazi zake.
Hata hivyo, ametoa wito kwa mahakama za kadhi za Kenya na Zanzibar kushirikiana kwa karibu ili kuendeleza masuala ya misingi ya umma wa Kiislamu.
Kama mahakama ya kadhi, kuja kwake Chief Justice tulionaye sasa ametufanya tumenyanyuka katika hali ya muda mfupi sana, lakini pia yuko mbioni ya kutaka tuungane na watu wa Kenya, na naamini tukishakuungana na watu wa Kenya basi na Uganda na nchi nyingine zote zitakuwa ziko karibu sana kufanyika hilo.
Aidha, familia ya marehemu imeeleza kwa shukrani kuwa Rais William Ruto alituma salamu za rambirambi na kutoa mchango wa shilingi milioni 2 ili kusaidia watoto waliobaki nyuma na pengo hili kubwa.
Rais Daktari William Samoei Ruto jana alipiga simu kwa familia akitupatia salamu zake za pole na kutufariji kama familia, na vile vile akatuambia kama familia ya kuwa yeye kama rais wa nchi yuko na familia wakati huu mgumu, na tayari ameahidi shilingi milioni 2 kusimamia masomo ya watoto watatu aliowacha ndugu yetu marehemu Chief Kadhi. Call upon His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the head of state and the President of the Republic of Kenya, please do allow us, the family of the deceased, the late Chief Kadhi, Sheikh Abdul Halim Hussein Othman, to register our profound, heartfelt, sincere gratitude for your positive gesture out of your own volition, your own initiative to our family in this period of mourning.
Kutoka kwetu sisi kama kituo cha Al-Haajar TV, bado tunazidi kumuomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, ipate pumziko la amani. Daima tutampenda, daima tutamuenzi, daima tutayakumbuka yale yote aliyoyatenda ni kwa ajili ya Mungu. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.